Sasa hizi mimi sijaoga.
Nimetaka kuwa wa kwanza kukupa birthday, kukupa zawadi.
Ndio umeamka?
Sijataka kuingiliana zawadi na watu.
Kwa hiyo ndio hiyo, hakuna nyingine.
Ah, nyingine zinakuja.
Asante jamani. Oh, thank you babe. Humu ndani kuna hela. Mbona kama nzito?
Nyingi sana.
Leo nisaidie.
Shilole, Shilole, birthday, birthday, birthday gift umepokea kwa mume wako.
Ujumbe uko wapi?
Fungua, fungua, soma.
Uko wapi?
Soma, umeandikiwa na
To the love of my life, my confidant, my confidant and my greatest treasure has to lifetime of share joy and endless love. Happy birthday, hubby.
Happy tena wife.
Si nimeona hapa.
Hii ni from
From your heart.
From your hubby. Oh my God. Thank you.
Na keki imeandikwaje?
Iko leta na imeandikwa na yenyewe.
Uko hujaona?
Mbona mambo mengi? Na keki imeandikwa happy birthday Shish baby, my wife. Oh baby, come on. Kiss me jamani. Mwah. Oh, so lovely.
Umejisikiaje mume wako amekuwa mtu wa kwanza wa mwanzoni kukupatia zawadi ya birthday siku ya leo?
I'm so happy. Nimefurahi.
Hukutegemea.
Sema la ajabu, kwani umenisurprise namna hii? Hata watu wajaanza kula lunch.
Umependa hujapenda?
Nimependa sana. Mazuri.
Unapendaga surprise lakini Shilole.
Sana.
Ah.
Thank you baby. Are you sure?
Yeah. Hii inaitwa mikwala.
Mseme mapema sije nikazimia.
Hii hapa ni trailer.
Kuna mambo mengine yanakuja.
Obvious, yeah.
Sasa mbona hujasema?
Sasa surprise inasemwa vipi tena Shilole?
Okay. Asanteni jamani. Haya, nimeanza kupokea zawadi kutoka kwa my husband.
Ndio mtu wa kwanza kukupa zawadi, si ndio eh?
Eh? Umebeba vidonge vya pressure. Lei amebeba vidonge vya pressure in case for anything. By the way, thank you so much. Asante mme wangu.
Nakupenda sana.
Una lolote mwambie kwenye mic.
Ah, mimi namwambia tu kama nampenda sana. Nakupenda sana mke wangu.
Hichi ulichokifanya ni umeshauriwa na mtu, uliwaza, uliumiza kichwa kwa kiasi gani kuamua kufanya kitu cha namna hii?
Ah, no, niliwaza kwa sababu unajua mke wangu ni mtu anayejulikana sana. Kwa hiyo najua zawadi zitakuwa nyingi. Kwa hiyo nikatamani angalau nitangulize mimi wa kwanza kabla ya mtu yoyote. Afu kama kuna zingine mbele kabla hiyo nyingine haijafika.
Okay.
Ah.
Ulijua ni anapenda maua ama uliuliza ama yani kwa nini umefanya maua keki?
Ah, yeye mwenyewe ukiangalia Shifudi hapa tunaona maua ni mengi. Anapenda sana maua.
Okay.
Bwana bwana bwana.
Na zawadi nyingine ambayo unajua anapenda sana sana nini?
Hela.
Hela. Kwa tutegemea atamtunza.
Ndio maana
Kwa hiyo tutegemee hela. Tutegemee hela.
na ndio zawadi hiyo inayokuja baadaye au?
Obvious ni hela tu, sasa utampata na nini? Ni hela tu.
Shishi, umepewa maua.
Napenda hela. Napenda hela. Hey, kwa sababu napenda pia nazitafuta pia. Kwa hiyo napenda pesa. I need money. Mje na zawadi za pesa. Na sitaki vitu vya Kariakoo, nataka zawadi za maana.
Unachagua na zawadi birthday girl.
Nipeni zawadi za maana, niye naikumbuka kumbukumbu. Kama hivi mume wangu kaniletea ua zuri, huyu yeye ni mume wangu. Nimefurahi, lakini na nyinyi pia niletee zawadi nzuri. Nasema dhahabu dhahabu nini? Walete.
Basi lakini tunakula kujigaragaza leo.
Sasa hivi kwani wewe babu Jorijo? Pilau nadhani tayari watu waanze kula tu jamani.
Umesema watu watakula bure leo.
Watu wanakula bure kuanzia saa 6 mpaka saa 8 kamili bure.
What?
Kuna mtu kwenye Instagram amecomment anatoka Kibaha, amesema mimi naanza safari kutoka Kibaha mpaka.
Mwambie aje, yani hajachelewa bado mapema sana. Ndio kwanza mambo yameanza.
Ndio.
Hii ni kwa sababu ya wateja wangu, kwa sababu ya mashabiki zangu, wale watu ambao wengine wako mbali watamani kufika Shishi Food, leo ndio muda wao. Masaa ni mawili nimewapa ya kula bure. Kwa hiyo leo wanakula hapa pilau nyama hatari lote. Jamani! Can't believe it. Haya.
Basi sawa, enjoy birthday yako.
Thank you so much jamani. Tunaendelea kupokea zawadi. Zawadi ni muhimu. Zawadi, usije tu hapa bila zawadi, njoo na zawadi hata ya pipi. Show love of me.
Okay.
Yes. Peleka nda.
Waandishi tu ndo waje na zawadi.
Ah, we nimesemaje jana? Jana nimekwambiaje? Jana nimekwambiaje nataka nini?
Zawadi.
Sasa wote media nataka zawadi.
Hadi media.
Watoto wangu pia na yenyewe.
Sawa.
Ehe, wameanza wageni. Jamani, hii nayo ni zawadi.
Haya, nimeanza kupewa zawadi. Hawa ni wateja wangu.
Unaitwa nani?
Naitwa Mina sana.
Unampenda? Umempa zawadi ya nini?
Chocolate Dairyland.
Okay.
Thank you.
Lakini Shilole amesema yeye anapenda hela, anataka kuletewa zawadi za hela.
Huu ni mwanzo.
Sasa zawadi ni zawadi.
Ah, huu ni mwanzo eh?
Huu ni mwanzo.
Ah.
Yeah.
Bwana, naona kuna wageni. Leo mme wa Shilole amemfanyia surprise na zawadi ambayo pia amemletea ni maua, lakini pia akamletea zawadi ya keki, na huyu ndo amebeba keki mpaka kuileta hapa kwa Shilole. Dada, mambo?
Poa, niko vizuri kabisa.
Uko vizuri? Hongera sana kwa surprise. Tuseme hii ni hongera ya kwako wewe na mume wa Shilole, si ndio eh?
Hongera kwao pia, hongera kwa mume wa Shilole pia.
Okay. Sawa, wewe ni rafiki yake na mume wa Shilole au rafiki yake na Shilole au ni mtu ambaye pia anatengeneza vile ambavyo wamekuja navyo mume wa Shilole?
Kwanza mimi ni rafiki wa Romy pia. Alafu pia huwa anatengenezaga hivyo vitu ambavyo nimekuja navyo hapa kwa ajili ya Shilole.
Okay. Ni yeye mwenyewe ndiye alikuletea zawadi, alikuletea idea kwamba tutengeneze zawadi ya namna hii, au wewe ndio ulimwambia bana tumbidi tumsurprise wife zawadi hii?
Yeye mwenyewe ndo alikuwa na hiyo idea. Ananiambia nataka nimpelekee mke wangu ua zuri na keki, kwa hiyo naomba uniandalie kwa sababu anajua mimi ndo nafanya hizo kazi. Kwa hiyo akanipa hiyo kazi. Akaniambia naomba unitengenezee ua zuri, nataka nimfanyie mke wangu surprise tena asubuhi kabla ya mtu mwingine yoyote.
Okay.
Nikamwambia hamna shida.
Na angekuja kwa mfano labda let's say mtu mwingine amempa zawadi kabla nyie hamjaleta ingekuwaje? Na wakati plani zenu ni kwamba nyie watu wa kwanza.
Sidhani kama ingeweza kutokea kwa sababu aliipanga mwenyewe asubuhi na ndio maana tumeifanya asubuhi hivi. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu mwingine angeweza kuleta asubuhi asubuhi hivi.
Okay. Sawa. Umemletea zawadi na hizi zawadi zimetoka wapi? Labda pengine nyumbani, kwenye sehemu yako ya biashara au imetoka?
Hizi zimetoka kwenye sehemu yangu ya biashara.
Okay. Nimekusikia muda sio mrefu wakati Shilole anazungumza hapo. Hii umesema inaitwa keki, lakini pia umesema nini buffet?
Bouquet.
Bouquet. Bouquet nini?
Lile ua ni lile ua ambao nimelitengeneza ni bouquet.
Ah, okay. Linaitwa bouquet.
Ile design ni bouquet.
Ah, ni kumbe kuna maua na design yake na yenyewe kutengeneza eh. Unajua sisi tusiojua haya mambo bwana, nyinyi ndio mnajua bwana. Mtu akasema bwana kuna aina ya ua fulani, kumbe kuna maua na aina yake. Na ile ina cost bei gani ile ua?
Siwezi kusema.
Sasa wewe si mfanya biashara.
Ni mfanya biashara ndio, lakini mtu akinifuata private nitamtajia bei.
Ah, kwa hiyo kuna namna ambayo mtu mwingine anaweza kaja anataka kushauriwa, bana mimi nataka ua la aina fulani, naomba utengeneze bouquet. Si ndio? Ama kuna maua yako aina ngapi na ngapi?
Maua yako mengi sana. Kuna design nyingi sana ya maua. Yaani mengi sana.
Kuna hiyo bouquet na nini na nini.
Bouquet ni design ya ua jinsi ya kulijenga. Ehe, lakini design ya aina ya maua iko nyingi. Ya, kuna aina nyingi sana ya maua.
Okay.
Na ua lolote unaweza ukatengenezea bouquet.
Okay. Ah, sawa bana, mimi tusubirie surprise zingine ambazo pia mmepanga na Romy tuzione baadaye.
Zipo nyingi sana zinakuja. Huu ni mwanzo tu, alikuwa anataka amke na maua kwanza kwa mke wake.
Okay. Asante.
Haya, asante.
Karibuni. Leo mnakula bure. Maraba. Be. Sawa. Zipo meza za
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.